Msaidizi wa rais wa Urusi Vladimir Putin, Yuri Ushakov, amepuuza wazo la rais wa Marekani Bwana Donald Trump kwamba viongozi wa Urusi, China na Korea Kaskazini wanakula njama dhidi ya Marekani. Alibainisha kuwa kile ambacho Marekani inakieleza kupitia rais wake ni jambo ambalo halipaswi kuelezwa hivyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin, kiongozi wa China Xi Jinping na Kim Jong Un wa Korea Kaskazini hawapangi njama yoyote dhidi ya Marekani. Msaidizi huyu wa Kremlin Yuri Ushakov anasema. Ametoa maoni yake kuhusu madai ya rais wa Marekani Donald Trump kuhusu viongozi watatu kula njama dhidi ya Washington katika gwaride la kijeshi la Beijing. Ningependa kusema kwamba hakuna mtu aliyekusudia kula njama dhidi ya Marekani. Zaidi ya hayo, naweza kusema kwamba kila mtu anaelewa jukumu ambalo Marekani na utawala wa Trump na Rais Trump anacheza katika simulizi za kimataifa za leo, Ushakov aliwaambia waandishi wa habari. Hapo awali Trump aliandika kwenye jukwaa lake la mtandao wa kijamii Truth Social wakati wa hotuba ya Xi Jinping wa China, ambapo aliandika kwamba tafadhali nipe salamu zangu za dhati kwa Vladimir Putin na Kim Jong Un mnapofanya njama dhidi ya Marekani. Hata hivyo, katika hotuba ya rais wa China Xi Jinping alieleza jinsi walivyojipanga kwa ajili ya mapambano dhidi ya wale ambao wanawaona ni maadui. Hata hivyo, inaonekana ni kama vile rais wa Marekani Donald Trump amejishtukia akionekana kuwa ni adui wa Urusi, Uchina pamoja na Korea ya Kaskazini. Lakini Urusi inadai kwamba wala hawataki kutengeneza uadui na Marekani. Jeshi la ukombozi la watu wa China lilifanya gwaride kubwa la kijeshi kwenye uwanja wa Tiananmen mjini Beijing kuadhimisha miaka 80 ya ushindi katika vita vya watu wa China vya kupinga uvamizi wa Japan na vita vya ulimwengu vya kupambana na ufashisti mnamo siku ya leo ya Jumatano. Hii imekuja kumfanya rais wa Marekani Donald Trump kuandika kupitia ukurasa wake wa Truth Social kwamba viongozi wa Korea Kaskazini lakini pia viongozi wa Urusi na Uchina wamekuwa wakizungumza na kwamba wanapanga njama dhidi ya Marekani. Hata hivyo, hakueleza ni njama gani ambayo imepangwa wakati huu dhidi ya viongozi hao. Lakini wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine ni maneno ya kusherehesha ya rais huyo wa Marekani ambayo yamezoelewa kila kukicha katika kuona ni namna gani anaweza kuwafikia baadhi ya marafiki ama maadui zake. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.